Leo hapa Mkisii amejaa. Borabu hoye! Nyamira hoye! Kwanza mimi nataka nitambue kwamba tumeona mumekuja kwa wingi kabisa, na hiyo ni ishara mzuri, si ndio? Kwa hivyo tunasema asante. Jambo la pili, mimi nataka tu niseme hivi, tukumbuke Uhuru Kenyatta amebaki na mwezi moja na siku 20 peke yake. Mwezi moja na siku 20. Alafu aende wapi? Alafu aende wapi? Si namna hiyo? Kwa hivyo tunataka tarehe 9 mwezi wa 8, wakati Uhuru anaenda Gatundu na project yake inaenda Bondo. Tunaelewana? Huo mradi wake uende wapi? Jambo la pili, sisi tumesimama tunasema tunataka tubadilishe uchumi. Hawa jamaa, yaani Uhuru na Raila, mmoja alijiapisha kwa njia siyo ya halali na mwingine akachukua kiapo ya halali, lakini wakashikana wakajiita co-president. Mnasikiza? Co-president. Wakasema hawataki kujua Deputy President Ruto, wakamtenga. Sasa hawa jamaa wana njama kwa Wakenya. Mmoja anaongeza bei ya petroli usiku na mwingine anaongeza bei ya unga mchana. Mwingine anaongeza bei ya kupika mchana na mwingine anaongeza bei ya sukari usiku. Hawa jamaa tunataka tarehe 9 wote waende nyumbani. Tunakubali? Maisha ni magumu. Tumechoka. Tumechoka. Semeni tumechoka. Na isitoshe, bunge imefunga, lakini mswada wa mwisho wa Uhuru kupitia kwa watu wake ilikuwa kwamba anataka Kenya iongeze madeni tena. Tunaelewana? Kwa hivyo ametutwika mzigo, na huo mzigo kuondoa ni lazima tuwe na serikali ambaye inajua kurekebisha uchumi wa Kenya. Na hiyo serikali ndio serikali ya William Samoei Ruto. Tunaelewana? Sasa la mwisho kwa watu wa Bagusi, langu la mwisho tu ni swali fupi. Kwa ile akili Mwenyezi Mungu ametupatia, Si ameweka kitu kwa vichwa vyetu? Tuachane na ile mambo ya kitabu, ile ya Mungu tu. Mimi nataka niulize wewe Mgusi wa hapa Borabu, wa hapa Nyamira, mimi nakuuliza, ikiwa Uhuru ambaye ni president na amri jeshi mkuu hawezi ingiza mjumbe wake kwa Azimio, Moses Kuria, hawezi ingiza MCA wake kwa Azimio, hawezi kuingiza woman rep wake kwa Azimio, hawezi kuingiza senator wake, hawezi kuingiza speaker wake Justin Muturi kwa Azimio. Wewe hapa Borabu, Uhuru anakujua? Anakujua? Anakutambua? Sasa wewe tumia tu ile ya Mwenyezi Mungu. Angalia yuko wewe jirani yako saa hii. Muulize, wewe ndio mjinga ama mimi ndio mjinga? Kwa sababu itawezekanaje wewe unafata Azimio na Uhuru mwenyewe ameshindwa kabisa kabisa leka watu wake? Jameni, jameni, si tutumie tu ya Mwenyezi Mungu sasa tuone. Asanteni sana. Kura ya tarehe 9 ni ya nani?
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.